Sawa.
Katika kujua hayo, kwa sababu watu walikuwa wanaonekana ni weupe, mimi nilikuwa siwaoni, yeye alikuwa anawaona. Hasa tulikuwa tunasema hawa ni watu gani wanaovaa makanzu meupe wanaonekana. Alafu baadaye mke wangu alikuwa na kifua kinabana, analia kama mbuzi. Lakini baadaye, baada ya miaka 2 tangu hapo,
Ndio. Sawa.
wale mashetani ambao ni majini walianza kuzungumza. Yaani sasa wanazungumza kupitia kinywa cha mke wangu.
Sawa.
Wanasema wao ni marafiki.
Kila kama mipaka hapo kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua. Haya, haya, haya. Mwachilie mituhi, mwachilie mituhi, mwachilie mituhi, mwachilie mituhi, mwachilie mituhi. Nafsi yake tunalipasua ile chupa ambalo bado.
Wakiwa kuzimu. Huyu binti tutakuja kukuletea hapo utambulisho mzuri baadaye. Ni binti ambaye alichukuliwa akaunganishwa kuzimu na amerudi hivi karibuni, amepotea takriban mwezi mzima, na wakati tunaendelea na maombi ndio amerudishwa. Sasa ataelezea mambo mengi sana, ni mambo mengi sana sana Lucifer anavyotenda kazi, namna alivyokuwa anatumikishwa, utaona. Na hii chain hii imeandikwa hapa God bless you, na kuna mkono wa mtu na maua. Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu popote pale mlipo, mnapoendelea kufuatilia chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Ninawasalimu katika jina la Yesu, ninawapenda na ninatamani sana leo niweze kuwashirikisha shuhuda hizi. Kuna shuhuda ambazo naenda kuziweka hapo kwenye chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Ni shuhuda ya familia ambazo zilikuwa zina maagano ya kuzimu. Ni familia, mtamuona binti mmoja ambaye alikuwa malkia wa kuzimu. Nakumbuka waliofuatilia channel ya Steven Majaliwa waliona kuna sehemu kama nne ambazo huyu binti baada ya kuwa amepotea kwenda kuzimu mzima mzima, tuliomba hapa kanisani akarudishwa akiwa mzima. Na baada ya kurudishwa akaelezea kule kuzimu alipokuwa, alikaa zaidi ya siku 30 live, lakini ile agano limekuwa ni la muda mrefu. Ni agano ambalo alifunga mama na baadaye familia nzima na baba yake wakaingizwa kwenye ile agano. Sasa tukio lilikuwaje mpaka kuja kufunguliwa? Ni baada ya kuwa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 18 wanatumikia kuzimu, wamedanganywa na majini. Huwa nasimulia, sisi tumetoka imani ya Kiislamu kwamba majini tulikuwa tunaambiwa yapo mema na mabaya. Sasa yakajitambulisha kwao kwamba haya majini ni mema, yatawapa utajiri, yatawapa baraka. Sasa utafuatilia hapo mbele kile ambacho kiliendelea, kile ambacho kiliendelea. Nisikize vizuri, naomba ufuatilie kwa umakini kabisa na athari ambayo ilikuja kutokea. Haya majini baadaye itaka yaangamize familia nzima, na yakataka kuanza na huyu baba. Huyu baba japokuwa sura zao zimefichwa kwanza, utaona wanaelezea mwanzo mpaka mwisho kile ambacho kilitokea. Sasa naomba tuanze na baba, ataelezea, alafu kuna baadaye tutaweka shuhuda za binti, ataendelea kuelezea pale sasa kabla ya huko nyuma kilichoendelea. Na alipoenda kuzimu alioneshwa kila kitu, hata kabla hajazaliwa alioneshwa darubini kubwa akiwa kuzimu. Kwa hiyo naomba uweze kufuatilia shuhuda hizi, zinajenga, zinaimarisha ya familia hii. Sasa imefunguliwa na wameokoka na mpaka sasa hivi wanamtumikia Mungu hapa. Naomba ufuatilie, usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Mungu akubariki. Na baadaye mama wa familia hii atakuja kushuhudia pia. Amesema anaomba kwanza kwa sababu anaendelea pia na maombezi. Ameshafunguliwa ila anaendelea kuretain kakae vizuri, alafu baadaye anasema atapata muda naye pia wa kushuhudia. Sasa pata nafasi ya kusikiliza, usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Endelea kutuombea sana, ni vita kubwa, ila Yesu ametutoa na kututoa katika imani za Kiislamu, kutoka katika majini, katika ufalme wa giza, ufalme wa mashehe, waganga na wachawi, kwa neema ya kuwasaidia maelfu ya watu kama hawa. Mungu akubariki sana. God bless you. Endelea kufuatilia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, mahali popote pale mlipo, ninawakaribisha sana katika kipindi hiki cha ushuhuda kwa ajili ya kumtukuza Bwana Yesu na kumuinua. Na kukaribisha sana wewe mtazamaji wetu ambaye umekuwa pamoja nasi karibia kila siku, lakini inawezekana pengine ukawa upo wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa. Tunakukaribisha, karibu nyumbani mwa Mungu, mahali ambako neno la Mungu Na vitu vyote vinavyohusiana na Mungu vinazungumzwa na kupatikana hapa. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Mimi naitwa Paul Mashel, jina la zamani Davista Mata. Kwa hiyo leo ni siku nzuri, tumekutana na mtumishi hapa, naye ana ushuhuda. Yako mambo ambayo shetani alikuwa amemkamata kipindi cha nyuma, akamsumbua, akamtesa. Naye ana siri za kutupa kutoka ufalme wa giza aliyoyaona na kuyashuhudia. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Njema kabisa mtumishi wa Mungu.
Kwema kabisa.
Njema kabisa mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Nimefika mahali hapa katika mkoa wa Simiyu kwa ajili ya kufanya kipindi hiki, na mimi nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu nilizungumza na mtumishi akaniambia ana ushuhuda, lakini wako watu ambao pia wengine watumishi na wenyewe pia kuna sehemu ya kushuhudia, wana ushuhuda. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika hapa, labda pia kwa sababu tumeficha husika, kwa hata jina pengine linaweza lisiwe muhimu sana kulitaja. Sasa wewe kihistoria, majini, ufalme wa majini ulikuwa unakusumbua kwa muda mrefu. Sasa labda utueleze kwa namna yako, kwako ilikuwaje na walianzaje na lini uligundua kama hawa jamaa kumbe ni majini? Ndio.
Amen. Kwa msaada wa Mungu, mtumishi wa Mungu, naomba niweze kueleza.
Amen. Sawa.
Mimi katika maisha yangu kwanza sikufahamu kama nasumbuliwa na majini.
Sawa.
Mimi katika maisha yangu baada ya kuoa, mke wangu yeye ndiyo kuna kipindi nikasikia kama anaotaota kwamba anaona kuna watu weupe ambao wako pale kitandani, wako wanazunguka kwenye kichwa chake mbele ya kitanda ya.
Alikuwa anakuambia anawaona yeye.
Anapiga kelele.
Sawa.
Kupiga kelele tukawa tunajua kwamba ni wachawi wanaingia ndani, wachawi hapa na pale. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kutafuta dawa za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kujikinga na sisi.
Sawa.
Lakini baadaye tukawa tunaambiwa kwamba kuna wachawi wanaingia mle ndani kwa ajili ya kuharibu familia.
Nani alikuwa anakuambia hivyo?
Na sisi tulikuwa tunakwenda pia kwa waganga katika kujua hayo, kwa sababu watu walikuwa wanaonekana ni weupe, mimi nilikuwa siwaoni, yeye alikuwa anawaona.
Sawa.
Hata tulikuwa tunasema hawa ni watu gani wanaovaa makanzu meupe wanaonekana. Alafu baadaye mke wangu alikuwa na kifua kinabana, analia kama mbuzi. Lakini baadaye, baada ya miaka miwili tangu hapo,
Ndio. Sawa.
wale mashetani ambao ni majini walianza kuzungumza. Yaani sasa wanazungumza kupitia kinywa cha mke wangu.
Sawa.
Wanasema wao ni marafiki. Ni marafiki zetu, wamemwona yule mama, wameamua kuungana naye kumshika urafiki kwa sababu asili yao wao walimchukua babu yao ambaye alifariki siku nyingi, babu mzaa mama.
Sawa.
Walimchukua babu mzaa mama. Sasa wanasema
Majini wanasema walimchukua babu wa mke wako.
wa mke wangu ambao wanaishi naye.
Sawa.
Wanaishi naye baharini.
Sawa.
Sasa mimi nikamuuliza mke wangu, unamkumbuka babu yako? Anasema babu yangu sikuwahi kumuona, mimi niliona kaburi lake. Lakini nikawa najifikiria sasa hawa majini kama kwa nini wao wanajua yule ni babu yako? Akasema wao walimuonyesha kwamba ni babu yake. Basi mtumishi wa Mungu, mimi sikupenda sasa kujua mengi kwa sababu haya yalikuwa ni ukoo wa upande wa mke wangu, sio ukoo wa upande wangu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Ingekuwa ukoo wa upande wangu mimi ningedadisi zaidi.
Sawa.
Sasa yale majini yalikuwa yanaonekana kwamba yana kama vile kuna wakati yanatutetea, yanataarifu kwamba kuna watu wabaya wanakuja, kuna sasa hapa tunakimbizana nao, kuna wachawi wanakuja katika maeneo haya, wachawi mara wanataka kutoa kula mtoto wetu mmoja. Nikasema sasa kula mtoto wa nne. Sasa nataka kuja kula mtoto wa nne, sisi tunaubia na wachawi mpaka wachawi waje kula mtoto. Anasema kwamba na sisi ndio tunazuia hilo.
Sawa.
Lakini katika kukaa sana ile hali ikawa, ila baadaye mimi nilikuwa sasa ukienda sehemu unatamani sana kunywa pombe.
Ndio. Kunywa. Sawa.
Ya pombe unatamani sana kunywa. Yaani hata kama una hamu, yani ukitoka tu nyumbani ukafika tu nje ya nyumba, yani kiu ya pombe inatamani kwanza unywe.
Ndio. Inakuja.
Sawa.
Hata kama una pesa unaenda kukopa.
Lakini ulikuwa ni mtumiaji pia kabla.
Mwanzo nilikuwa natumia lakini sio sana.
Sawa.
Lakini sasa unatamani hata kwenda kukopa pombe.
Sawa.
Unakunywa.
Ehe.
Lakini ujue kwamba kila inapofika mwisho wa mwezi, mtumishi wa Mungu lazima kwenye mabaa uwe at least una 30,000 unaodaiwa kwa unakwenda kulipa.
Ehe. Hizo ulizokopa.
Na ilikuwa inawezekana hiyo.
Sawa, sawa, sawa.
Inawezekana ulikuwa ukikopa unyimwi, unakopesheka tu.
Sawa, sawa.
Unakopesheka. Na hata ukisema sasa mwezi huu nitavumilia, nitakaa bila kwenda kunywa.
Ndio.
Lakini ikifika hata at least kwa kuanzia tarehe 22, 23, hamu ya pombe inaweza ikakuijia tu kaondoka nyumbani, lakini ukaenda kule kwenye baa hata kama una pombe, ukimwambia tu kijana fulani, hebu nahitaji pombe sina hela, anakuambia basi sawa. Utakunywa na unywi peke yako, unawapa marafiki zako, mnakuwa mnakunywa nao marafiki zako wale.
Sawa, sawa.
Baadaye mnakunywa nao, basi maisha yakawa hivyo.
Sawa.
Baadaye yale majini yale kwa kupitia kinywa sasa cha mke wangu yakawa niambia kwamba sisi tunataka unakunywa pombe kwa siku pombe mbili.
Wamepanda ila wanakupa ujumbe wewe. Wanataka bia mbili.
Bia mbili kwa kila siku nakunywa pombe mbili, kila siku nakunywa pombe mbili.
Zilikuwa ni nyingi au ni chache?
Pombe mbili.
Kwa wao walivyoona.
Wao waliona kwamba sasa ile kwa kuwa unakwenda kwenye baa unakunywa pombe labda kwa 30,000. Maana unaweza kunywa pombe hata sita, lakini nyingine unakuwa unanunulia wengine.
Sawa.
Wanasema kwamba sisi tunachohitaji wewe unakunywa pombe mbili kila siku.
Sawa.
Sasa pombe mbili, mtumishi wa Mungu, hebu piga hesabu 4,000 mara siku 30 ni 60,000. Ya. Ni 60,000 au
4,000 mara siku 30.
mara 30 ya.
Ni laki na ishirini.
Ni 120,000.
Laki na ishirini.
Sasa wewe kama unakopa pombe ya shilingi 30,000 kwa mwezi unaenda kulipa 30, lakini wanakupa sasa tunataka uwe unakunywa tu mbili kwa kila siku mbili mara siku 30, maana kwa hali ya kawaida unaweza ukajiona kwamba hawa jamaa wananipunguzia takwimu ya pombe, lakini unajikuta kumbe kuingiza kwenye kingi ya pesa nyingi ya kiuchumi, uchumi kuisha.
Sawa. Uchumi kuisha.
Baadaye sasa hali ya uchumi ikaanza kuwa inayumba, lakini bila kujijua kama inayumba hali ya kiuchumi.
Sawa.
Kwa hiyo mlikuwa mkifanya mambo haya, mkifungua biashara, biashara inagoma, mkifanya hiki biashara inagoma.
Ndio.
Yale majini bado yanapanda kupitia kwa mke wangu, yanashauri kwamba hebu nendeni kwa waganga mkatafute kinga. Mnaenda kwa waganga, waganga wanakuja kuwazindikia, mkishakuja kuzindikiwa pale, basi ile biashara inakufa.
Ipi?
Ya kama duka, aidha mmefungua biashara, biashara ile itakufa.
Ah, sawa. Ambao nyinyi mlienda kupata kinga.
Pata kinga ili kuongeza kwamba kinga ili isichezewe, ile biashara inakufa.
Sawa sawa.
Lakini kuna kipindi tena ikaje ikatokea niliugua mara kwa mara.
Sawa.
Nilikuwa naugua, ilikuwa ikifika kila mwezi lazima niugue.
Kila mwezi.
Kila mwezi must kuugua, must kuugua.
Sawa.
Baadaye ile kuugua baadaye kuna siku nikatapika damu. Siku nikatapika damu, nikahisi majini yakaniambia kwamba hiyo ni wachawi walikuwa kwenye safari, walikukuta njiani wakawa wamekuteka, ni upepo, ulipitiwa na upepo.
Sawa.
Kwa hiyo nikauliza nyie mlikuwa wapi msinisaidie?
Sawa. Kipindi hiko mmekuwa marafiki.
Sema kwamba marafiki tayari, marafiki.
Sawa.
Nyie mlikuwa wapi msinisaidie? Na yalikuwa yananiita rafiki.
Sawa. Hivyo hivyo.
Rafiki, rafiki. Nafikiri mtumishi wa Mungu najua lugha za majini.
Naelewa vizuri. Naelewa. Wanakuja na lugha nzuri.
Zikimkamata mtu anakuwa rafiki.
Ndio.
Basi mimi niliamini kwamba inawezekana ule ni upepo. Mara ya kwanza. Mara ya pili ikatokea nikiwa niko ndani nimelala
Sawa.
saa 11 alfajiri, na yenyewe nikatapika damu. Nikatapika damu ya kutosha tu.
Sawa.
Kaenda hospitali wakacheki vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo hakuna.
Sawa.
Basi wakasema inawezekana kupitia kwenye koo la hewa kuna shida, niende Bugando. Basi kwa nimeenda Bugando kwa check up hamna chochote. Basi baadaye Nikarudi. Sasa nikawa mara nyingi natumia dawa za mitishamba za waganga nikiamini kwamba wachawi ndio wanaonitesa.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu vidonda vya tumbo havipo, vyakula vinavyoendana vidonda vya tumbo ambavyo vinazuiliwa kama pilipili kama nini, nilikuwa mimi nakula.
Mhm. Sawa.
Nilikuwa nakula tu vizuri.
Mhm.
Basi tumetumia dawa hizo. Sasa napotumia dawa lakini siponi.
Mm. Sawa.
Tumia dawa sana za waganga wa kienyeji lakini uponi, tumbo linaunguruma kweli kweli.
Mhm. Ndio.
Usiku kucha unasikia tumbo linaunguruma tu kurr, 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 kurr.
Mm.
Sasa masaa ya shida ni nini tena? Tumia dawa, tumia dawa, muda mwingine unajikuta tumbo linakuwa linajaa gesi.
Sawa.
Linajaa gesi.
Mhm.
Basi baadaye maisha yakawa ya mfumo huo, na majini yale bado yananiambia, rafiki, kuna watu wabaya wanaofuatilia familia yako na sisi tunapambana nao, kuna wachawi, bado mna vita, mna vita ya kichawi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Sawa. Ndio.
Na hii vita ya kichawi sisi tunaendelea kupigana nayo, tutawasaidia.
Sawa.
Umeona?
Lakini majini wale ndo hao hao waliotoka kwa mke wako?
Hao hao ambao hao hao ambao sasa
Ni hao hao. Ah, sawa. Sawa. Eh.
kuna kipindi sasa nikawa tuna ujenzi na mke wangu.
Sawa.
Katika ujenzi ule yakawa ameshauri kwamba unapojenga nyumba jenga chumba kimoja ukiache, sisi aidha tukija kama sisi na wageni wetu tunapumzika pumzika mle.
Mm. Mm.
Naona?
Wajengee madhabahu. Chumba chao cha madhabahu.
Wanapumzika yeah. Sasa mimi nikawa najiuliza hawa ni akina nani hawa wanakuja kupumzika mle ambao kwanza mimi siwaoni.
Eh. Eh. Sawa.
Mimi naongea nao tu kwa sauti afu mimi siwaoni.
Mm. Mhm. Mm.
Kama siwaoni wanakuja kupumzika ili kwanza iweje?
Sawa. Mm.
Ili iweje?
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Baadaye unajua kuna roho nyingine inaweza ikawa inakutokea Kuna roho nyingine inakwambia kwamba hapana, hawa watu hivi vitu sio viumbe wema, sio viumbe wema hawa.
Sawa. Mm. Sawa. Mhm. Ndio.
Alafu ujenge nyumba ukaribishe watu vitu visivyoonekana, tafsiri yake ni nini kwanza?
Eh. Ndio. Mm.
Wewe unajengaje alafu vitu havionekani ndio unavikaribisha wewe?
Sawa.
Mtumishi nikasema kwamba kwanza nilikubali nitajenga, lakini baadaye nikasema sawa, sikujenga.
Mm. Mm. Mhm.
Sikuweka chumba.
Sawa.
Wakaniuliza kwa nini bwana hujaweka kile chumba kisicho ambacho tulichokutaka sisi?
Mm.
Kaambia hapana, mimi chumba sikuweka hiyo ramani haina chumba hicho.
Sawa.
Ramani yangu haina chumba hicho, kwa hiyo hicho chumba sitakuwa nacho.
Sawa.
Wakaniambia basi haina shida.
Mm.
Haina shida. Basi mimi tukaendelea kuishi.
Mhm. Ndio. Mm.
Sasa mara siku nyingine mke wangu ananiambia leo nilikuwa tumeondoka na majini, tumeenda kutembea tembea huko kuangalia watu wabaya kwenye familia.
Mm. Mhm.
Kaambia uliwaona? Sema niliwaona.
Mhm.
Uliwaona kuna kina mama hivi na hivi wanakaa kwenye mikwaju wanatuzungumzia.
Sawa.
Nikasema uliona kabisa?
Mm.
Sasa kwanza uliondokaje wakati ulikuwepo?
Sawa.
Anasema yani ni roho tu ndio inaokwe, nafsi inaokwenda, mwili unabaki.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa tunajadili, unajua haya ndugu mtumishi wa Mungu, haya mapepo, haya maroho, nafikiri hata kama wewe unajadili hapa liko Dar es Salaam linaelewa.
Ndio. Na linasikia.
Linasikia kwamba mnachokijadili nini. Kumbe
Mm.
yakaniambia, yakazungumza. Mimi najua nazungumza na mke wangu, kumbe yenyewe ndio yanazungumza.
Ehe. Mm.
Ananiambia sasa wewe utuamini sisi?
Mm, mm, mm.
Kwani mke wako alivyokuambia kwamba tulienda naye kutembea kuangalia maadui zenu, wewe unaona kwamba tunakudanganya sisi?
Kwa hiyo akapanda pale pale. Yakaanza kuongea.
Sasa yenyewe ilikuwa inafika kipindi hayapandi ile kwa kupiga kelele kama mashetani mengine.
Mm.
Hey. Yaani unaweza kuwa tunakaa kama wewe tunavyoongea hivi, tunapiga story na wewe, hizo story zetu na jini kumbe ndio likazingilia likawa linaongea lenyewe sasa.
Sawa. Mm. Mm. Hapo bila dalili yoyote.
Bila dalili yoyote kubadilisha macho wala kubadilisha nini.
Sawa. Mhm.
Basi mimi nikamwambia, kwani wewe tunaongea na mimi wewe ni nani?
Mm. Ndio. Unauliza. Mhm.
Na Yananiambia kwamba wewe rafiki yetu, wewe mpaka sasa hivi wewe bado sauti yetu wewe huwa hutujui tu.
Aha.
Nikasema hutujui? Nikasema sasa mimi siwezi nikawajua kwa sababu siishi na nyie na siwaoni.
Sawa. Sawa.
Na nyinyi mnapoongea amuongei sauti ya kwenu, weza mnaweza mkachukua sauti ya muhusika mwenyewe.
Mm. Sawa.
Mnatumia sauti ya kinywa cha muhusika, mnazungumza sauti ya yeye mwenyewe.
Ah.
Sasa mimi nitajuaje? Kwa sababu mngekuwa mnaongea sauti nyingineyo kama mashetani mengine ninavyoyajua mimi yanavyoongea, manake ningekuwa nasema huyu anayeongea sio binadamu wa kawaida, ili ni shetani.
Ah. Ah.
Basi ni sisi. Basi mimi nikamwambia kwa hiyo yeye huyu mnamchukua na kwenda kuangalia wachawi wanaokuja kuturoga, wanaokuja kufanya nini?
Mm.
Sema Lakini hapo nyumbani bado kuna njia nyingi, kuna watu wanaingia ndani mwenu.
Mm. Sawa.
Ananiambia hivyo.
Mhm.
Mimi nikamwambia sasa kama ndio hivyo, kwanza nilikuwa najifikiria tu kwa nini hawa kama wenyewe wanaona wachawi, manake wachawi hawaoni.
Eh.
Nikauliza, kwa hiyo nyinyi mna uwezo wa kuwaona wachawi alafu wachawi hawana uwezo wa kuwaona nyinyi?
Mm.
Anasema sisi wachawi waweza kutuona, sisi tunawaona.
Mm. Mm.
Kama wanaingia hapa, kwa nini nyinyi mnashindwa kuwadhibiti hao wachawi?
Sawa.
Anasema sio kazi yetu hiyo.
Mhm.
Sio kazi yenu eh. Sasa kwa sababu ungekuwa mnaweza mkatusaidia, kwa nini msiwatandike hata viboko hao wachawi hawa?
Mm. Mm.
Wakajua kwamba hiyo nyumba ingiliki.
Sawa.
Anasema hiyo sio kazi yetu. Hiyo sisi tunawaambia nyinyi ndio mshughulike nao.
Mhm.
Aha. Basi nikasema sawa.
Mm.
Katika kwa tunatafakari huku na kule,
Mm.
mara
Ndio.
mke wangu bado alikuwa anaendelea kuugua kifua. Mara yananiambia kwamba huyu mama ana shida ya moyo.
Sawa.
Moyo umepanuka, moyo una tundu.
Mhm.
Kwa hiyo tunaleta sisi mganga kutoka India anakuja kumtibu.
Wao wanaleta mganga. Sawa.
Kutoka India kuja kumtibu, lakini wanamtibu kiroho, wewe uoni.
Yaani wanamaliza wenyewe juu kwa juu.
Na ukimuuliza yule mama, wewe hivi ni kweli unatibiwa? Anasema mimi naona kama kuna mganga amekuja na mavazi nani nguo nyeupe, anakuwa anakutibu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Mganga kabisa, anasema mganga kabisa.
Mm.
Basi sasa kulikuwa kuna jini moja lenyewe nilikuwa sasa napiga nalo story.
Mm. Sawa.
Naliuliza hivi huyu bwana mnaomleta hapa, mnaosema kwamba anakuja kutibu, huyu bwana yeye ni binadamu ni jini?
Mm.
Na niambia huyu ni yeye ni binadamu, nampata wapi?
Sawa.
Yeye tunamchukua kule India, anaweza akawa tunamlaza tu usingizi mle ndani mwake, tunambeba, tunamleta mpaka huku, tunamwambia tunachotaka wewe uje utibu mtu huyu.
Mm. Mhm. Sawa.
Anatibu, baadaye tunamrudani, kumbe kwenye amebaki mwili, nafsi tunakuwa tumeondoka nayo.
Mm.
Sasa mimi nauliza, ile nafsi inaweza ikafanya matendo bila mwili?
Mhm.
Inasema ile nafsi inafanya matendo kawaida kabisa, kule anakuja kama mtu kabisa anaongea umndani.
Ndio.
Aha.
Mm.
Basi mimi nikawa naamini, lakini nikawa najiuliza maswali mengi sana.
Mm. Mm.
Kwanza nikawa najiuliza, hawa marafiki kutusaidia sisi, wao faida yao ni nini?
Mm.
Kwa sababu nishasikia kwamba mapepo yanakusaidia ili na wewe uyape kafara.
Sawa.
Sisi akatuambia nyinyi si hatutaki kafara kwenu, ila sisi tunataka tuwasaidie tu.
Mhm.
Akasema hii ni ukweli, hali inakuja hii, ukweli upo kweli, ukweli unaweza ukawepo huu.
Ehe, mnajiuliza hapo.
Anasema mimi najiuliza nafsi yangu.
Mm.
Basi baadaye yananiambia lakini wewe rafiki inaonekana wewe mjeuri sana wewe.
Eh.
Wewe ni mjeuri.
Mm.
Wewe hutaki kuelewa. Naambia nielewe nini sasa?
Mm.
Sema mna, wewe mjeuri sana, wewe hutaki kuelewa. Unaona?
Mhm. Mm.
Baadaye yanaanza kuniambia sasa, wewe bwana, hivi wewe huyu mke wako kwa nini usimwache uoe mke mwingine tu?
Mhm.
Naambia kwa nini?
Mm.
Sasa huyu mke wako hata afanyi kazi, ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa watu kujishughulisha hapa na pale.
Mm.
Yeye amekaa tu nyumbani anaugua ugua mara kwa mara. Sasa wewe wa kazi gani, una faida naye gani huyu?
Majini yanakwambia hivyo.
Yananiambia hivi kupitia kinywa cha huyo mama huyo.
Eh. Mhm.
Mimi nikaambiaje?
Mm.
Kama wewe Mlikuja kutusaidia, kwa nini mnaleta na masharti yenu mengineyo ambayo sisi hatuyataki kwenye familia?
Ndio. Sawa.
Familia ya mtu unaposema imwache mke wake ili ifanyeje? Anasema bwana wenyewe we mwache, mimi sisi tutamleta mwanamke mwingine hapa. Unaona?
Ehe.
Unaambia utamleta mwanamke mwingine pasipo kumhitaji mimi.
Eh.
Atakuja mwanamke ambaye anafanya kazi na mtaendelea sana. Naambia mimi sina shida kama hiyo.
Sawa. Mhm.
Baadaye ananiambia mbona wewe bwana wewe utuelewi, wewe mbona unakuwa mjeuri?
Mm.
Wewe bwana mbona ni mjeuri sana? Naambia mimi sio mjeuri. Wewe nyinyi ndio mnaleta hadithi ambazo haziko kwenye makubaliano yetu na nyie.
Ndio. Mm.
Hizi hadithi hazipo. Basi muda mwingine huyo mama anaweza anakaa kimya tu siku nzima haongei.
Mm.
Sasa unaweza kwamba sasa ongei kwamba yamempa adhabu.
Sawa.
Adhabu gani? Kuna vitu hataki kuvifata.
Mhm. Mm.
Mara yanataka awe anatoboa masikio, anavaa hereni, anavaa cheni, anavaa magauni ya blue.
Mm. Mhm.
Nimnunulie. Baadaye anasema kwamba hapana, sisi hatununui. Kwa sasa kwa sababu hamfuati masharti, sasa tunakuwa tunampa adhabu, tunampa adhabu.
Mm. Sawa.
Baadaye akaja bibi mmoja, lakini kwa njia ya roho, yeye anatokea Tarime ya ni Mkuria.
Mm. Mm.
Anaongea Kikuria, lakini wanasema huyu ndio bibi yake mzaa baba yake.
Sawa.
Mimi nikauliza sasa, yule mnapokuwa mnaongea naye alikuwa mara ananiita mjukuu, mara ananiita rafiki.
Ndio. Mm.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza, sasa huyu kama ni bibi mtu, kwa nini wewe ananiita mara rafiki mara mjukuu?
Mm. Kwa nini anajisahau anakuita rafiki?
Anajisahau. Baadaye nilikuwa najiuliza hivi sasa wewe ni nani?
Eh.
Mbona mara unaniita mimi rafiki, mara unaniita mara ni mjukuu?
Mm.
Sema unajua ninazoea majina hawa marafiki zenu wanaowaita marafiki rafiki, na mimi naamua tu kuita hivyo hivyo, lakini mimi ni bibi, takiwa niwaite mjukuu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sema lakini baadaye mimi nilikuwa namuuliza mke wangu, hivi vitu kwenye familia yenu wanavijua?
Mm. Ndio. Sawa.
Hivi hata kule mama mkwe anajua kama baba yake alishachukuliwa na majini anaishi huko, roho yake ipo huko?
Mm. Mm. Mhm.
Na kwa nini visimtokee mama yako ambaye ni binti yake, vinakuja kukutokea wewe na kukusumbua wewe?
Mm. Mhm.
Na kwa nini kama huyu ni babu yako kweli kweli,
Mm. Mm.
mama mkwe huwa anakuja hapa, mbona hawa majini hawapandi?
Sawa. Mm.
Na kusema kwamba tunaishi na fulani huko, ndio wewe babako alikufa muda mwaka fulani, tulimchukua sisi tukakaa naye sisi huko.
Eh. Mm. Mm.
Kwa nini sasa yeye haya yazungumzi?
Mm.
Lakini nje ya familia kutokuwepo, inasema inaijua familia yako ndio inazungumza.
Ndio.
Mimi nikamwambia sasa hii sio hadithi, hadithi tu ya uongo uongo hii.
Ndio.
Na sasa hivi babu yako wewe ukumuona kwenye uhai wake. Haya sasa ameenda kuzimu, amechukuliwa na majini, leo namuona.
Mm.
Sasa una hakika gani huyo ni babu yako?
Sawa. Mm.
Sasa yakawa namwambia mke wangu kwamba huyu mume wako mjeuri sana huyu.
Aha.
Inatakiwa uondoke hapo, uondoke tukakupe utajiri.
Mm. Yakamia kwa mke sasa kumshawishi akuache yeye.
Aondoke. Wakati mimi ananiambia kwamba mimi ndio nimfukuze, alafu kwa sababu yeye ajishughulishi na chochote.
Eh. Sawa.
Baadaye akaanza kumdanganya tena yeye kwamba we uondoke hapa, manake hapa mtahangaika tu, hamtapata pesa, utajiri hamtapata.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutakupa utajiri mkubwa sana.
Mm.
Na yeye akawa anasema mimi utajiri wa masharti sasa uzuri ndugu mtumishi wa Mungu, katika Bwana Kristo aliye hai, Kristo anafanya, Kristo anaweza.
Ndio. Ndio.
Yale majini yakawa yana mengine yanamuibia siri.
Mm. Sawa.
Yanamwambia masharti wanaokupa hao wenzetu kataa.
Sawa.
Ukikubali sisi hatuna urafiki. Ukikubali tutakupa masharti mengine magumu.
Mm. Kwa wanageukana.
Na ukikubali ipo siku tutakuua, utakuja kuzimu.
Mm.
Na tunachokifuata wewe hapa una karama, una kipaji.
Mm. Mm.
Na sisi tunamuingia mtu mwenye kipaji.
Sawa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yule babu yako aliyochukuliwa kule ameniambia kwamba Niwe nakuletea taarifa kwamba sio kila kitu unachoambiwa wewe unakubali.
So.
Vingine wewe unakataa.
Aha.
Kwenye ulimwengu wa roho sio vizuri.
So.
Kwamba wanasema mpewe pesa mfanye maendeleo, zile pesa mkipewa ni pesa za kuzimu. Zile pesa zitakuja kuwaletea matatizo makubwa.
So.
Sasa mke wangu alikuwa akishaambiwa hayo, siku baadaye anakuja ananisimulia. Kwa sababu ile majini kuna muda fulani yanakuwa yanaondoka, kama kipindi cha mfungo wa Ramadhani, kama mfungo kwenye hija, yanasema yanakwenda hija.